Huyu ni mke ambaye ni mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz hivi sasa yuko single na hana mahusiano yoyote na mwanamke mwingine. So huyu ni mwanamke ambaye anatarajia kuja kufunga naye ndoa, na mwanamke mwenyewe ana sifa kubwa kama unavyojua. Huyu ni mwanamke tajiri. Ikumbuke kwamba anaitwa Zari the Boss Lady. Ni mwanamke tajiri na anamiliki shule kibao kule South Africa, lakini isitoshe kumiliki tu shule, anamiliki pia biashara mbalimbali Uganda. Lakini pia kutokana na shule pamoja na biashara anazomiliki, anamiliki magari ya kifahari mengi sana kama unavyoona. Hili hapa ni aina fulani ya gari la kifahari ambalo wanamiliki watu wachache sana hapa Afrika, lakini Zari the Boss Lady anamiliki ndinga kama hii hapa. Na mandinga hayo huwa anaandika plate number ambayo huwa analipia kuandikia jina hapo mbele. Kama unavyoona hapa kuna Zari na ana Zari 1, Zari 2, yote analipia TRA. Lakini kitu cha pili, kumbuka kwamba Zari hana njaa ya kuhongwa hongwa hela na wanawake. Ni mwanamke fulani ambaye hata akiwa na mahusiano na mwanaume huwa hamuombiombi hela ya matumizi, anajimanage na anaweza yeye mwenyewe kujilana. Ikumbuke kwamba anafanya michongo yake ofisini as a boss na anaingiza pesa ndefu, so hategemei akiwa na mwanaume awe anategemea hela au kuhongohongwa hela kutoka kwa wanaume, kitu ambacho wanawake wengi ambao Diamond amepita nao hawana tabia kama ya Zari. Lakini kitu kingine ni kwamba Zari anamiliki mijengo mbalimbali ya kwake yeye mwenyewe ambayo ni wanawake wachache sana ambao washawahi kutembea na Diamond Platnumz ambao wanamiliki mijengo waliojenga wenyewe. Wengi wameishia kuhongwa na wanaume zao, na ndio wanapiga mapicha kwenye mijengo ambayo mijengo sio ya kwao. Lakini Zari anafaa kabisa kuwa wife material wa Diamond Platnumz kutokana na kwamba yeye utajiri wake ni original na sio kwamba anategemea kuhongwa na wanaume. Kitu cha kingine ambacho wife material wa Diamond anacho, anathamini au anajali sana wazazi wa Diamond Platnumz. Ikumbuka ashai kuwanunulia mandinga, Mama Dangote ashai kumnunulia ndinga. Na kitu cha nne ambacho mke mtarajiwa wa Diamond anacho, ana uwezo wa ku take care watoto bila kuomba hela yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz. Na ikumbuke hajawahi kufungua mashtaka yoyote kwenye mahakama ya sehemu yoyote kumshtaki Diamond kuhusiana na ulezi wa watoto au pesa ya watoto, kama ambavyo wanawake wengine kama Hamisa Mobetto na wengine walishai kumfungulia mashtaka Diamond kuhusu ulezi wa watoto. So Zari anafiti kuwa mke wa Diamond Platnumz kutokana na kwamba ana uwezo wa kuwalea watoto wa Diamond Platnumz bila kelele ya aina yoyote, na mpaka sasa watoto aliozaa na Diamond Platnumz wanaishi kishua kistaa kabisa, na ni watoto fulani amewajengea, wamekuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii. Hii yote ni jitihada za Zari yeye mwenyewe. So ikumbuke kwamba wawili hawa sasa wameweza kurudiana, na moja kwa moja mchakato ni kwamba Zari ana mpango wa kuja Tanzania na watoto, na baada ya kuja Tanzania ana mpango wa kufunga ndoa na Diamond Platnumz hivi karibuni. So itakuwa ni biggest issue, itakuwa ni biggest couple, na kwa sifa alizonazo Zari ambazo nimeziorodhesha hapo nyuma, atafiti kabisa kuwa mke wa Diamond Platnumz, na huenda wakawa na maisha marefu zaidi ya ndoa kutokana na kwamba tayari wana watoto wawili na tayari wameshasomana tabia. Diamond ameshamjua Zari ni nani na Zari ashamjua Diamond ni nani, so watakuwa na ndoa fulani hivi yenye muda mrefu kutokana na kwamba tayari wote wamefikia hatua ya kusameheana yaliyopita na kuganga yajayo. So wewe una maoni gani juu ya mahusiano au ndoa ya Diamond Platnumz na Zari? Unaweza ukadondosha kwenye comment hapo. Nitapita nazo kuzicheki 1 2 1 2 nione nani kati.